Sisi kama jamii ya mji wa Garissa, jamii ya Northern Kenya, tunalaani kauli yake na tunaamini ya kwamba ni yake ya binafsi, na tunalaani kwa sababu wa laana ya dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu ndio alilaani ya kwamba yule ambaye ataudhi nabi, taudhi Allah na udhi nabi na Uislamu, melaaniwa katika dunia na akhira. Na tunasema Macron, yale ambayo alifanya ni tunalaani, laana yako utapata duniani hii. La pili, tunalaani yeye kwa ajili dunia, dini inasema watu wakaribiane, waelewane, lakini yeye ameeneza mabaya na kupeleka watu mbali badala kulete pamoja. Kwa hivyo tunalaani haya, na dini yetu ni dini ambayo inaleta watu wote pamoja, dini ya usalama na amani, na inaleta watu wote pamoja waishi pamoja, inakubali kuishi watu wote pamoja, sio dini ambayo inaleta fitna kati ya watu. Kwa hivyo Macron tunasema, tunaambia yeye soma history ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika akhlaq yake, tabia yake, muamala yake pamoja na Waislamu na wasio Waislamu, hiyo hafichiki. Wale ambao wana elimu kuliko yeye walitaja uzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye leo atatueleza nini? Atatueleza nini ubaya ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi, dini ya Uislamu? Kwa hivyo tunalaani haya na pia tunatangazia Waislamu wote duniani na hapa Kenya, Garissa na mahali popote katika Northern Kenya na Kenya mzima, ya kwamba watu wasinunue bidhaa yoyote kutoka Faransa. Tumekubaliana ya kwamba bidhaa ya Faransa tunakataa. Please, msikubali kununua bidhaa yoyote kutoka Faransa. Tunataka kuangisha hawa uchumi. Wito wa pili tunatuma kwa jamii ya Faransa ya kwamba huyu mtu wenu, huyu president yenu analete fitna katika duniani. Kwa hivyo tunataka mupinge yeye, muondoe yeye katika uongozini, kwa sababu analete fitna, inalete ukosefu ya amani na hofu katika jamii yenu, katika watu wenu ambaye dunia mzima wameenea. Kwa hivyo tunaambia Macron, hakuna chochote utaweza kufikia. Macron down, aanguke. Down, aanguke. Macron aanguke, aanguke down. Sisi kama jamii ya mji wa Garissa, jamii ya Northern Kenya, tunalaani kauli yake na tunaamini ya kwamba ni yake ya binafsi, na tunalaani kwa sababu wa laana ya dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu ndio alilaani ya kwamba yule ambaye ataudhi nabi, taudhi Allah na udhi nabi na Uislamu, melaaniwa katika dunia na akhira. Na tunasema Macron, yale ambayo alifanya ni tunalaani, laana yako utapata duniani hii. La pili, tunalaani yeye kwa ajili dunia, dini inasema watu wakaribiane, waelewane, lakini yeye ameeneza mabaya na kupeleka watu mbali badala kulete pamoja. Kwa hivyo tunalaani haya, na dini yetu ni dini ambayo inaleta watu wote pamoja, dini ya usalama na amani, na inaleta watu wote pamoja waishi pamoja, inakubali kuishi watu wote pamoja, sio dini ambayo inaleta fitna kati ya watu. Kwa hivyo Macron tunasema, tunaambia yeye soma history ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika akhlaq yake, tabia yake, muamala yake pamoja na Waislamu na wasio Waislamu, hiyo hafichiki. Wale ambao wana elimu kuliko yeye walitaja uzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye leo atatueleza nini? Atatueleza nini ubaya ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi, dini ya Uislamu? Kwa hivyo tunalaani haya na pia tunatangazia Waislamu wote duniani na hapa Kenya, Garissa na mahali popote katika Northern Kenya na Kenya mzima, ya kwamba watu wasinunue bidhaa yoyote kutoka Faransa. Tumekubaliana ya kwamba bidhaa ya Faransa tunakataa. Please, msikubali kununua bidhaa yoyote kutoka Faransa. Tunataka kuangisha hawa uchumi. Wito wa pili Tunatuma kwa jamii ya Faransa ya kwamba huyu mtu wenu, huyu president yenu analete fitna katika duniani. Kwa hivyo tunataka mupinge yeye, muondoe yeye katika uongozini, kwa sababu analete fitna, inalete ukosefu ya amani na hofu katika jamii yenu, katika watu wenu ambaye dunia mzima wameenea. Kwa hivyo tunaambia Macron, hakuna chochote utaweza kufikia. Macron down, aanguke, down, aanguke. Macron aanguke, aanguke down. Asanteni, assalamu alaikum.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وصفيه وخليله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. إخواني، maanta meeshan waxaan u joognaa oon iskugu imaanay oon ka hadlaynaan u hadlaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah, ooy ninka Macron la yidhahda iyo dalkiisaba isku raaceen, dalka Faransa ay isku raaceen inay caayaan oy ku jaa'ifoodaan oy ku xadgudbaan baan iskugu imaanay oon ka mudaaharaadaynaa oon leenahay: Ilaahayow Faransiis hoos ka dhig, Ilaahayow waxa uu Macron watay iyo ummaddiisaba hoos ka dhig, dhulka Allaha geliyaan leenahay. Intaasi waa duca. Kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam waan u helinaynaa, maxaa la dhihi jiray, diintannadan u helinaynaa. Ninkii ku xadgudbaanan u helin yaan mataqaanaa yaan ka nahay garab, yaan ka nahay oon ka soo horjoodnaa oon la dagaalamaynaa, af iyo adin baan kula diriraynaa. Ilaahay idinkiisa hoos bayna noqonayaan. Waxaan u sheegaynaa marka dadka muslimiinta meel walbay joogaan, qoladaas la yidhaha Faransiiska waxa ka soo baxay soo saaraan, wuxuu doonaba Allah ka dhigay inay joojiyaan, sida caalamul islaami barkii u joojiyey in la joojiyo. Annagana hadda maanta saacaddan laga bilaabo maalin jumcaan joognaa, maantaan qaadanay, si fiicanna waan u qaadanay. Culummada maanta Gaarisa wax kale lagama hadlaynin, countiga Gaarisa waxaan maqlahayaa meelo badan, hataa meelo kale laga soo hadlaya, wax kale maanta lagama hadlayo. Waxaa laga hadlahayaa in mataqaanayay waxa uu soo saara waddankaas hoos la mari. Ya TV-ga waxaa la yidhahdaa Dhanaan TV, soo saas malimaadin Dhanaan TV, Dhanaan Media miya, Dhanaan Media. Marka waxaan leenahay khayr Allah siiyo, dadaala, meel walbana ku shuba. Annagana waxaan leenahay meel walbaan la garab taagan nabiga alay salam, hiiladiisaan u taagannahay, garab meel u nahay. Cidda ku xadgudubtana waxaan leenahay edabdaraad samayseen, Ilaahayna wuu idinla xisaabtami doonaa, dhulkaad geli doontaan, waadna baabi'i doontaan, Ilaahay idinkiisa waadna baabi'i doontaan baan leenahay. Waxaan leenahay dadka dhallinyarada, khaasatan dadka dhallinyarada ee aqoonta leh ee wax qori karo, meel meel wax ku qori karaan, inay gaaladaasi ay Nebi Maxamed mataqaanaa kor u qaadidiisa ay u diyaar garoobaan, gaaladaasna jaa'ifadeeda iyo weliba khaasatan ninka Macron la yidhaahdo in dhulka la dhigo, wax alla wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu sii wado iyo jaa'ifada ay baryahan dambe ku dhiiradeen waddamada reer galbeedka khaasatan. Ilaahay baan ka magangalayna. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin. Ilaahay Nebi Maxamed iyo diintiisa ha u hiiliyo muslimiinta, Allah u hiiliyo muslimiinta, Allah u hiiliyo. Faransiiska iyo inta la aabbaha iyo inta la hooyada dhulka Allah ha geliyo, dhulka Allah u geliyo, khaniimadii muslimiinta Allah ka dhigo. Sala Allah.